Bwana, hali gani mwana michezo? Mimi ni Shabani Bushiri na hii ni Ndaka Online TV. Eh bwana, kama unavyojua baada ya game ya jana Simba Sport Club tukasema tutafute mashabiki mbalimbali. Tumekutana na Uchebe ambaye alitabiri Simba haitofanikiwa na Simba haitopata clean sheet. Sijajua ni mchawi au ana ndoto gani, aliwaza nini? Mambo vipi bro?
Mimi niko njema kama unavyoniona.
Umetulia?
Alhamdulillah, tuseme kwa Kiislamu, lakini kwa Kristo tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, naona kama ule katamani ametimia tayari. Pengine ni kitu gani ulikiona kwa Simba Sport Club hadi useme vile Uchebe?
Kuku wako manati ya nini? Kuku wako Manati ya nini?
Manati ya nini?
Simba naijua nje ndani, iwe mchana iwe usiku iwe asubuhi, Simba naijua. Kwa hiyo mimi niwe na pressure, nikishasema inatimia natimia. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua nimepeleka mtoto wa aina gani kwenye mashindano haya.
Wewe unataka useme Simba ni mtoto?
Daraja la Simba ni la kawaida.
Wakati semaji lako anatua pale airport, alisema kwamba saa 2 ile adhana inalia tutakuwa na furaha sana wana Young Africans, lakini naye mwenyewe nilikuona pembeni naona shangilia. Mna kitu gani wana Yanga hadi mnaitabiria Simba Sport Club? Na kweli bana, kipindi cha kwanza tu mambo yamebadilika pale, ubao unasoma 2-0. Wana Yanga ile kwenu ilikuwa kama nini?
Ilikuwa ni furaha. Ukiniuliza hakuna jibu jingine, ilikuwa ni furaha. Kwa sababu nilikuwa naiombea Simba ifungwe, mimi ni furahi zaidi. Na kweli katika kuiombea Simba ifungwe na ikatimia. Yaani hakuna kitu ambacho binadamu yeyote anafurahi akiomba jambo lake kwa Mungu na likatimia. Unaomba kuwa tajiri na kweli Mungu akakupa utajiri, lazima ufurahi. Umenielewa? Na mimi niliomba adui yangu asifanikiwe na kweli ikatimia.
Kumbe adui yako
Vibaya. Vibaya. Yaani mimi ni paka na panya yeye.
Hadi kimataifa.
Yaani akitaka yeye kutawala mimi nisiwemo.
Chebe.
Hamna kitu ambacho nachukia. Hata jana nilichukia sana kupata lile goli.
Kwa nini?
Anafungaje?
Hebu tuzungumzie madhaifu. Umeona madhaifu kiasi gani kwa timu ya Simba Sports Club? Sehemu gani ambapo unaona kabisa Simba inafeli sana, waboreshe vizuri waweze kufanya vizuri?
Simba akitaka, madhaifu ni mengi. Akitaka kufanya vizuri wawe na Mohamed Hussein.
Wewe na nani?
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein anakuwaje kati kwa Young Africans?
Ndio maana nakwambia wakitaka kufanya vizuri wawe na mtu kama Mohamed Hussein, wawe na Israel Mwenda, wawe na Pacome.
Wawe na Mwenda, kuna Kapombe pale. Kwa nini kuna hivi wakati kuna Kapombe pale?
Nikuulize kitu.
Unaposema Mwenda Unamaanisha kwamba nani Kapombe afanye atoe msaada wote Simba, ndio maana unasema kwamba Mwenda kuna Kapombe pale na wanamwaminia Kapombe.
Ngoja.
Mwenda sasa ametoka kule kule, lakini
Yaani wewe unataka kuniambie kwamba mvua kali ukajikinga chini ya mti unakuwa salama, utaloa?
Unaloa.
Eh?
Unaloa.
Kinachotakiwa tafuta mwavuli kama uko karibu na nyumba au kimbilia kwenye nyumba kama uko karibu na nyumba.
Unamaanisha nini kusema hivyo kwamba utafute mwavuli na hapa tunaongelea Simba na Kapombe tunamzungumzia na Mwenda. Unasema tafuta mwavuli.
Kama nimekwambia wewe leo una Mwenda una Kapombe, halafu unakimbia unamkimbia Mwenda unaenda kwa Kapombe, uko sawa?
Kwa nini sio sawa?
Yaani wewe ndio kenge, unakuwa kenge. Yaani kenge wewe anakimbia mvua anaingia kwenye maji.
Uchebe, kwenye mkutano wa jana bana, kulitokea na makubwa sana. Moja ya kitu ambacho kinasemekana bwana, inasemekana Mangungu aliwakimbia wanachama, aliwakimbia mashabiki pia. E bwana, wajifunze kitu gani kwa timu zingine especially Young Africans? Walifanya mkutano wenu kule Masaki na ulifanikiwa vizuri sana, mlienjoy. Wajifunze kitu gani kutoka kwa Young Africans?
Kwanza Mangungu hakuwakimbia, ila wao walimkimbia Mangungu.
Kwa nini useme hivyo? Na wengine wanasema Mangungu ametukimbia.
Mangungu hakuwakimbia Simba. Wana Simba ndio walimkimbia Mangungu. Aliwaambia tuombe dua kwa sababu ya timu yetu. Mangungu akaenda washroom, anarudi wana Simba hawapo.
Kumbe Mangungu kukimbia alienda washroom kidogo.
Yeah.
Ila walijua kama amekimbia nao wakatimka.
Hakuambia nimemaliza mkutano wala kikao.
Tuombe dua.
Tuombe dua, tuiombee timu yetu. Ina mchezo hapo baadaye, wote mnajua. Wanaendelea na maombi, yeye akaenda washroom. Anarudi hawapo.
Wametimka.
Wametimka.
Kwa hiyo wana Simba walimkimbia Mangungu.
Na sio Mangungu.
Waulizwe kwa nini walimkimbia Mangungu. Walienda kufuata ubwabwa.
Walienda kufuata ubwabwa kwani kwa walibwabwa?
Simba walifuata ubwabwa. Wao kwa manyumbani kwao wanakulaga wapi?
Wao majumbani kwao wali ubwabwa kweli?
Simba toka lini kwao wakapika ubwabwa?
Acha kufanya hivyo. Tumalize na kitu kimoja bana. Kundi lenu likionekana kwa sasa hivi ni kundi tafu, lakini Young Africans mkiendelea kufanya vizuri. Tumeona mmempatia kama mlivyo kaahidi Djigui Diarra mmempatia pesa nyingi sana. Niliona kama milioni 2 na something hivi. Pengine mnaleta hamasa kwa wachezaji kama hii. Na sio mara moja Young Africans kufanya kitu kama hicho. Mnawapa morali kwa ajili ya pambano wafanye vizuri, au mnafanya kama ni progress ya kuwafanya wachezaji wajisikie kama wako nyumbani kabisa?
Siku zote unakihudumia kitu ambacho kinakufurahisha. Kama kitu hakikufurahisha huwezi. Unafikiri Diarra angekuwa kama Yakubu tungeenda kumpa hela?
Yakubu amfanyaje kwani?
Nakuuliza, Diarra angekuwa kama Yakubu, unadhani wana Yanga tungeenda kumpa hela?
Kama angekuwa timu yenu singempatia hela?
Yaani Diarra awe kama Yakubu tuende kumpa hela?
Yakubu amfanyaje kwani? Kafanya nini Yakubu?
Kachomesha mechi zote.
Eh?
Mechi zote mbili kachomesha.
Kwani ule ni uzembe wa Yakubu?
Ndio. Ndio. Kwa nini Yakubu alivyokuwa JKT tulimuona namba hata anafaa kuwa Tanzania 1. Alivyokuja Simba kawa dampo.
Sio kutokana na mfumo wa timu ambayo inavyocheza yenyewe.
Basi arudi JKT.
Wewe Yakubu anajizalisha kwa Simba.
Eh. Inawezekana JKT ni bora kuliko Simba. Wewe rudi kule.
Wewe unaona JKT ni bora kuliko Simba?
Eh, maana JKT alivyokuwa JKT kiwango kilikuwa bora. Kaja Simba kiwango hakionekani. Arudi JKT. Ndio maana tumewambia tulienda kumpa Diarra hela na kesho kutwa tena tunampa hela.
Diarra huyo huyo.
Eh, tunamwokotesha.
Bwana.
Tarehe 4 tunaenda na shangazi kaja.
Kwa ajili ya nini?
Ya kuokotesha hela za Diarra. Kwa vipi?
Kwa mjaishia mambo ya airport hadi tarehe 4 mnaenda na shangazi kaja kwa ajili ya kwenda kumjazia pesa Djigui Diarra.
Ile tuliompa jana airport. Ile nini zile tunaita kwenye box cha first aid. Kuna kuwepo na ile dawa ya kuchua misuli. Inaitwaje?
Ile Salimia.
Salimia. Ile dawa, ile hela milioni 2 na kitu. Ila kanunue Salimia tu.
Ile ni Salimia.
Hela naipata tarehe 4. Umenielewa? Diarra anafanya mambo makubwa. Wana Yanga tuna shida ndogo ndogo, ni wapambanaji, tuna hela, tunaenda kumpa.
Moja ya tukio ambalo watu wengi walipendezwa sana na Djigui Diarra ni kuonekana kwamba wanarusha vyupa mashabiki, lakini pia yeye aligoma kuanzisha mpira pasina maelewano na refali alimuelewa na kupuliza kipenga kati kati. Yule ni kipa wa aina gani? Maana tunaona magolikipa wengi wakitishwa na marefali wanaanzisha mpira, lakini Diarra kwake ilikuwa ngumu sana.
Diarra kwanza unavyozungumza ni golikipa mkubwa, anauelewa juu ya mpira, yaani sheria anavyokuwepo pale, sheria ziko hapo.
Kwa nini useme?
Umenielewa? Ndio maana akamwambia refa, hii si sawa, usalama kwanza, usalama Eh, usiangalie tu nani, angalia hawa watu wanafanya nini hapa.
kwanza, mambo mengine baadaye.
Simamisha mpira, kaweke majadiliano.
Watu wajifunze nini kwa Djigui Diarra? Magolikipa wengine wa nje, wa ndani pia.
Tunawakaribisha hivi kitauni. Diarra nafikiri aandae sasa hivi, aandae siku maalum za magolikipa wengine kwenda kuchukua notes.
Kwa hiyo Diarra afungue shule kabisa kwa kufundisha magolikipa wengine.
Yeah.
Kwa nini Uchebe?
Sababu Diarra ni England level. Eh.
England tena.
Diarra ni England level. Au nabisha? Kama nabisha niambie hapa.
Maliza moja kuambia wana Young Africans kuelekea michezo ijayo ya ndani na klabu bingwa pia.
Sasa hivi leo focus na ligi. Mchezo wetu tarehe 4 dhidi ya Fountain Gate. Fountain Gate nadhani mpaka sasa hivi nilimwona jana wakati anacheza na JKT. Nikaona kabisa amefungwa sio kwa sababu ya poor performance. Amefungwa sababu anajua kabisa mchezo unaofuata anacheza na Yanga.
Nataka useme kuna silaha alizitunza kidogo na performance ilikuwa sio chini kubwa sana, lakini alicheza vizuri kidogo.
Yaani anajua Huku nacheza unawaza kwamba hivi mimi nikikutana na Yanga hii inayoshindana na watu wenye ubora wenye makombe ya CAF itakuwaje?
sio kama zamani.
Kuna msanii mmoja amesema itakuwaje?
Uchebe bwana, shukrani sana kaka.
Umeridhika?
Nimeridhika.
Kabisa.
Kabisa.
Eh? Waulize Makolo mmeamka?
Niwaulize Makolo.
Eh. Sema hapa Makolo mmeamka?
Waambie wewe basi.
Eh?
Waambie wewe.
Waulize hivi kuna mtaa gani mnakatisha Makolo?
Kwa wamekimbia hadi mitaa.
Sikiliza. Waulize hapa sasa hivi. Makolo mnapatikana mtaa gani tuje tuwasalimie?
Waambie wewe Uchebe.
Eh?
Waambie wewe Uchebe.
Kama mko salama mtuambie, mtume hata message. Za tuma kwenye namba hii tuje tuwaone.
Shukrani sana Uchebe.